Turudie taarifa hii ambayo ni ya mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha KANU. Ni kwamba mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha KANU Gideon Moi ameshtumu vikali kile anachokitaja kuwa mpango mahsusi wa kuyavuruga maandamano ya amani ya vijana wa Gen Z. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Moi amesema licha ya kwamba wiki 2 zilizopita Wakenya wameshuhudia maandamano ya amani huku waandamanaji wakionekana wakibeba maji na mabango yenye ujumbe, hii leo magenge ya wahuni yaliingilia maandamano hayo na kuyavuruga kwa kusababisha uharibifu mkubwa. Magenge hayo pia yamepora mali nyingi na kuwaacha wafanyabiashara na hasara chungu nzima. Moi aliongeza kwamba kunayo njama ya kuyatumia magenge hayo ili kuonyesha kwamba maandamano yanayopangwa na vijana siyo ya amani. Moi aliwasihi waandamanaji wa amani kutafuta mbinu ya kuyabainisha wazi magenge yanayolenga kufanya uharibifu na vilevile kuvitaka vyombo vya usalama kuyatia mbaroni magenge hayo na kuhakikisha kwamba waandamanaji wa amani wanapewa usalama wa kutosha wakati wa maandamano. Naam, na baada ya taarifa hiyo nataka tupate pumziko fupi.